Naibu Rais William Ruto amewahimiza viongozi kujadili ripoti ya BBI bila kushutumiana ili kuepusha migawanyiko humu nchini. Ruto amesema viongozi wa kisiasa wanapasa kuheshimiana na kukubali maoni ya wenzao ili kuwaunganisha Wakenya. Akiongea kwenye ibada ya mazishi ya marehemu Peter Chomba ambaye alikuwa mwakilishi wa wadi ya Huruma katika kaunti ya Uasin Gishu, Ruto alitoa wito wa mjadala wa kuheshimiana ili kuepuka kuwagawanya Wakenya. Hata hivyo, viongozi walioandamana naye walikuwa na maoni tofauti, wakisema nchi hii inakumbwa na changamoto nyingi na ripoti ya BBI si mojawapo ya changamoto hizo.
This constitutional consensus that we are trying to build as a nation, it must be devoid of the reggae bravado that is divisive and that has the potential to create winners and losers, has the potential to create us versus them. We must avoid. And if we are genuine about having a national constitutional consensus, we must start with this discussion. It must be devoid of bravado, it must be devoid of division, and it must not create an us versus them, winners and losers. Let us start there.
Tunataka watu wahusishwe, vyama vihusishwe, viongozi wahusishwe. Kama tunachukuliwa tuko on the side, tutafuata tu hivi hivi. Watu wa Matuu watasema no, Machakos watasema no, sisi wote tutasema no. Lazima sisi viongozi pia, sisi wote tuhusishwe, sio wachache tu wanatuchukulia tu kijuujuu.